Ni siku kadhaa tangu ambapo mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club, nimetumia neno zamani maana yeye mwenyewe ametangaza kuvunja mkataba na klabu hiyo Dejan, kwa sababu sasa hivi hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Na wakati analitangaza hilo, maoni yalikuwa ni tofauti kidogo. Wapo ambao walipokelea kwa chanya kwa maana ya matokeo hayo ya yeye ambacho ameweza kukifanya ukizingatia na kile alichokiwasilisha uwanjani tangu kujiunga na klabu hiyo, lakini wapo ambao walipokea kwa mtazamo hasi, huku wakiupinga na kushutumu uongozi kutofanya yale ambayo yanapaswa, ikiwemo eneo la scouting kwa maana ya kutafuta wachezaji wenye quality zaidi ya Dejan ambayo wengi wao walikuwa wanahisi ni kama mchezaji wa kawaida tu. Sasa bana, baada ya hicho ambacho aliweza kukifanya Dejan, klabu ilikuja ikatoa maelezo kwa uchache tu kuhusiana na hicho kwamba watatumia hatua stahiki dhidi ya Dejan kwa sababu amevunja mkataba na klabu bila kufata michakato halisi, kwa maana ya kukaa na klabu na kujadiliana pande zote mbili kisha kuvunja mkataba. Maana mkataba siku zote unavunjwa kwa mfumo huu, kwa maana ya sehemu mbili zilizoingia makubaliano ya kimkataba kukaa na kufikia makubaliano yanaitwa mutual agreement. Sasa inavyoonekana ni kama hili alikotokea, lakini limevunjwa kwa upande mmoja, na kile ambacho aliweza kukitangaza yeye mwenyewe tayari kwamba amevunja mkataba na klabu hiyo, kwa yeye alivyosema ni kwamba kuna ukiukwaji wa baadhi ya vitu kwenye mkataba huo, na mara nyingi inavyokuwa pia ni hivyo, kama mmesaini mkataba na kuna vitu haviko sawa, basi inakuwa tayari mkataba umevunjika. Kwa hiyo kwa hicho ambacho kilichotokea, Dejan yeye sasa anapaswa pengine kuilipa Simba na sio Simba kumlipa yeye, endapo Simba itaamua sasa kwenda kihaki zaidi kuhusiana na sakata hilo, kwa sababu siku zote ambaye anavunja mkataba ndio anayelipa fidia za pesa. Kwa hiyo design ni kama kwenye hili Simba wameepuka kidogo la Dejan kwao kulipa fidia, na tuone itakavyokuwa kuhusiana na sakata lake na mwendelezo wa Dejan na Simba. Tutakusogezea hapa hapa, usahau kusubscribe bwana, ili upate habari mbalimbali za michezo ndani na nje ya mipaka Tanzania.